Asante Lupa. Lupa, kwanza nianze kama walivyosema wenzangu, kwenye hoteli na hasa hoteli kubwa, nadhani hata hoteli za kawaida tu hizo za wilayani na kadhalika, kumsajili mgeni ni jambo la kawaida. Hakuna kitu cha ajabu kwa mtu anayelala hotelini kusajiliwa. Tunajua watu wameshaenda hotelini, anaweza kwenda akajitambulisha mwenyewe, lakini ana mwenzake, alafu baadaye asubuhi mnakuta mmoja amekufa hotelini na yule mwingine aliyesajiliwa labda hata hayuko tena, ameshatoroka. Kwa hiyo kusajili ina sababu nyingi za kiusalama, na mimi nadhani sina tatizo na kusajili kwa namna fulani mtu anayelala hotelini. Practice ya dunia nzima ndio iko hivyo pia. Huwezi kwenda hotelini popote duniani usisajiliwe. Ukienda nje ya nchi yako unajisajili kwa passport. Sasa ni dhahiri kwamba hapa issue ni nini? Issue na inachogomba ni kwamba wana insist aina moja ya usajili. Kwa Tanzania ukienda na passport yako, taarifa kwa jinsi ambavyo sasa inasemwa, nachoona ni kwamba hawatakubali hata passport, wanataka tu ID, national ID. Sasa wote mnajua kwamba tulishajadili hapa hapa kwamba national ID ina mambo mengi. National ID ukipata ile namba tu unaingia kwenye mambo yote ya huyo binadamu mpaka taarifa zake za siri ikiwemo mpaka taarifa za afya. Sasa nani huyu anaruhusiwa kwamba kwa kuwa ni serikali tu inatamka, hata serikali haina haki na taarifa zangu binafsi, hasa kama taarifa zangu za afya kwa mfano. Serikali haina haki isipokuwa daktari wangu tu. Duniani kote ni daktari wangu tu ndiye anapaswa kujua taarifa zangu za afya. Waziri yoyote, rais, nani, hakuna yoyote mwenye mamlaka ya kujua taarifa zangu za binafsi. Sasa kama tumepanua national ID yetu kuwa na taarifa zote hizo na ndio source pekee ya taarifa ya Mtanzania, alafu tunakuja katika tukio kama la sasa, tuna demand hiyo ambacho ndio ina taarifa zangu zote, na wakati huo huo tumetunga sheria. Kumbukeni, tuna taarifa, tuna sheria za taarifa binafsi za mtu. Tumechagua kuna mtu ambaye anaitwa sijui anaitwa kamishna sijui mkurugenzi. Kuna mkurugenzi kazi yake ni hiyo tu, kutunza taarifa za watu binafsi. Kwa hiyo tunapozungumzia national ID kwa Tanzania tumeenda mbali zaidi kuliko utambulisho ambao duniani kote ni unahitajika. Ukienda kwenye mahali unatakiwa kutoa kitambulisho, unatoa passport. Ukitoa passport yako unaishia kwenye namba ya passport yako, itaonyesha umeacha umefanya uharibifu huko nyuma, utafuatiliwa kwa sababu ina namba yako, na kwa sababu kwenye daftari lao pia kuna namba yako ya simu umeiacha, labda uwe umeandika namba ya uongo. Sasa tusilinganishe taarifa zilizoko kwenye passport na taarifa zilizoko kwenye ID ili tujue madhara ya kuacha national ID. Turudi kwenye sheria ambayo inataka ambayo imetulazimisha mpaka kuwe na mkurugenzi wa taifa, sijui anaitwa mkurugenzi, sijui anaitwa nani, ambaye kazi yake ni kusajili tu hizo national ID, na hizo national ID pamoja na yale yote ambayo yanaambatana nayo, na kuna sheria ambayo inakutaka uandike kama unahifadhi watu wengi katika kampuni yako au katika taasisi yako, wewe unapokea watu wengi, unahitajika lazima uwe unatoa taarifa za kila mwezi au za kila wakati kwa hiyo taasisi.
Unaambiwa hizo taarifa wala usizipeleke. Sheria yetu iko very clear, usipeleke taarifa hiyo Ulaya. Sasa hizo safeguards ambazo tumeweka ndani ya hiyo sheria zinalindwaje zile safeguards zote? Kama tuna kwa kutoa tu tamko tunalazimisha hoteli au hata gesti ziweze kudemand kwamba kitambulisho pekee wanachotaka ni national ID. Hapo automatically unaona hata dhamira yenyewe sio ile ambayo tunaizungumza hapa. Hapa tunazungumza dhamira, mtu amefanya uhalifu, tutampataje? Tutampata kwa passport. Identity ya passport yake itaonyesha anwani yake ni wapi. Tutaenda kwenye nchi yake, nchi yake itajua huyo mtu anapatikana wapi. Lakini kwenye ID kuna sheria specific ambayo inalinda integrity ya huyo mtu, inajua inalinda mambo yake binafsi kabisa. Mimi hofu yangu moja ni hiyo, na hata tunapopeleka kwa yule kamishna wa hiyo taasisi ambayo kazi yake ni kushughulikia na mambo masuala ya taarifa binafsi ya individual, na yeye anaambiwa taarifa za mtu asitoe. Hata kama ataenda kutoa lazima kuwe na procedure za kisheria za kutoa taarifa. Hoteli anabanwaje na hiyo sheria ambayo inataka taarifa za mtu ziwe za siri kwa kiwango hicho? Akienda askari tu mwingine pale akachukua kwa maslahi yake binafsi, mimi nani atakayenilinda pale? Hata serikali haikunilindi kwa sababu hakuna mechanism ambayo imeandaliwa ambayo inaruhusu kwamba huyu aliyepokea aliyeandika pale hotelini responsibility yake ya kutunza hizo taarifa ziko wapi na ni kwa sheria gani? Hakuna sheria yoyote. Akienda hata polisi wa kawaida mwenye nia mbaya tu ya kuniteka na kwenda kunichinja mimi atapewa kwa sababu ni askari. Lakini kuna safeguards gani ambazo mimi sasa kama mtu ambaye taarifa zangu zimekabidhiwa kwa huyo askari, mimi nalindwaje? Kwa mimi nadhani tuangalie kwamba hapa tumekwenda zaidi ya kile ambacho ID ya kawaida pale hotelini inahitaji. Na hapa sasa tunaingia kwenye personal details za mtu ambayo kwa kuitoa tu kwa tamko la waziri fulani, mimi nadhani tunaivunja hata ile sheria yenyewe. Kama tulikubali kuweka sheria, ni muhimu sana tukaitekeleza sheria jinsi ilivyotungwa. Kumbukeni sisi wengine kwanza tulikuwa na matatizo na hiyo sheria, lakini sasa tunasema sawa, sasa hata hiyo sheria kama tumeshaikubali, sasa kwa nini basi na hiyo sheria sasa haifuatwi? Kwa sababu data zangu, watu wa Ulaya zaidi nafikiri wanajua hiyo taarifa yako binafsi ni taarifa yako, hatakiwi kukabidhiwa hata mtu wa serikali angekuja namna gani, taarifa yako lazima afuate procedure fulani za kimahakama ili apate, au ambazo katika nchi husika zimeelezwa na sheria, ili apate taarifa zako. Hata serikali katika nchi za wenzetu ambazo zina hiyo taarifa ya data hata serikali haiwezi kwenda kuchukua taarifa yako bila kufuata utaratibu fulani ambao unalinda taarifa za mtu. Mimi nilitaka niongezee tu hiyo. Kwa hiyo hii hali ya kutamka tu la waziri fulani alafu vitu vifanyike tu kwa sababu hiyo haitatulinda sisi. Na sheria za nchi kazi yake ya kwanza ni kuwalinda wananchi wake. Hayo matamko ya jumla ambayo hayakupangiliwa yametokana na hoja iliyotolewa tu casually na mbunge moja bungeni. Waziri hajapaswa hata kuchungulia sheria inasema nini, katoa kauli tu pale ndani ya ukumbi wa bunge kwa sababu anataka kuonyesha kwamba na yeye ni makini, anajua wizara yake. Mimi nadhani hapa hatuko makini. Tunapofanya vitu vyetu viende kwa misingi ya taratibu na sheria zilizoko ndani ya nchi yetu. Hakuna mtu anayekataa kwamba mtu asajiliwe kwa utaratibu fulani ambao identity yake, details zake, zaidi ya zile details za kama amefanya uhalifu tuweze kumpata, amefanya uhalifu wa kihoteli au ameua mtu au mtu amekufa ndani ya chumba alichokuwa. Sasa hizo taarifa ndizo tunazohitaji. Hizi zingine zilizoko kwenye zile kadi za NIDA haihitajiki na polisi wa kawaida. Hizo taarifa zinalindwa na sheria mahususi. Naomba niishie hapo.
Sasa asante sana dokta, na asante kwa hiki ulichotupa, lakini kwa kiufupi zaidi ukipata nafasi ya kusema ni namna gani hili linaweza likafanyika kwa hali tulionayo hii ya wananchi wengi kuwa katika hofu na kutokuwa na imani na jeshi la polisi, ambapo hata katika initiative kama hii ambayo mwanzoni wakati unaanza ulikubaliana kabisa kwamba hii ni common practice katika nchi nyingi, kuingia katika mahoteli lazima uache taarifa. Sasa ni namna gani ambayo sasa hivi inaweza ikawa ni nyepesi zaidi kwa wananchi kuipokea na ili jambo likaenda pasi na kuacha taharuki, pasi na kuwa na any sort of misconception? Naomba tusaidie hapo kwa kifupi ili tuende kwa mwalimu.
Kama nimeelewa, unaniomba nijibu kwa kifupi hilo. Ni kweli na mimi hoja yangu ni kama ulivyoiweka. Mimi sina tatizo lolote, na ndivyo siku zote tunavyofanya. Nimelala hotelini, nitatoa kitambulisho. Nimelala hotelini, nitatoa passport yangu, kwa sababu details zilizoko kwenye passport haziendi zaidi ya zile passport, zile details za mimi kupatikana iwapo kuna jambo fulani limefanyika. Lakini national ID inaenda zaidi ya taarifa zilizoko kwenye passport. National ID inaenda kwenye taarifa ambazo hazipatikani kwenye kitambulisho chochote nchini. Maanake hapa kama nilivyosema, National ID kama inafanya kazi vizuri inavyotakiwa, maana yake taarifa zako zote za afya zinapatikana. Na mimi nimeenda hospitali mara kadhaa katika umri wangu unajua lazima uende hospitali. Nimeenda hospitali kwa kutumia tu national ID yangu, yule kwenye reception, yule karani wa reception wa hospitali anafungua, anapata taarifa zangu zote na alichoandika na daktari wangu. Sasa hii sio taarifa ya kwenda kuchezea tu, askari fulani, mtu fulani tu anaweza akaenda akakabidhiwa, alafu hatujui anaenda kuzifanyia nini. Nadhani nimeeleweka sasa. Mimi sina shida na upatikani wa taarifa fulani. Nimesema hata passport wakitaka mtu atoe, wakitaka kitambulisho cha biashara apewe, wakitaka, kwa sababu taarifa hizo ni specific. Lakini taarifa za NIDA zimetengenezewa mpaka sheria mahususi na nchi yetu, na ndio taarifa za uraia ambazo kama mmesikia kila mmoja anaambiwa kwamba anatakiwa asajiliwe na wale watu ambao wanatunza watu wengi. Kama una wafanyikazi wako watano, kama una kampuni ambayo hata ni ya useremala ina watu 10, unapaswa kupeleka zile taarifa, zile personal particulars za watu wako kwa taasisi ambayo tayari imetengenezewa, imewekewa na mkurugenzi wake. Hatuongei tu taarifa yoyote, taarifa hiyo specific ndio ambayo mimi nina tatizo nayo. Asante sana.
Asante sana daktari. Mwalimu nitapata, then tutaenda kwa Pacha, then Liang'ombe. Karibu mwalimu, na pole muda ule ilibidi nikusimamishe ili tuende kwa utaratibu zaidi.
Hapana, hapana, ni asante.